Hapo kwenye chapo hivyo. Shanga nikashangaa makaburini watu wanapanda aoti. Alidi hapo kwenye ni ketu. Chapo mjomba, tunaenda na muda, si unajua muda huu ni au vipi? Alidi hapo kwenye wae sema nini mjomba? Alidi hapo kwenye pita ondoka hivi. Alidi hapo kwenye ondoka mjomba wangu pita hivi.
Oa wewe. Oa, rudi kwanza babu, sikilizia hapo. Rudi kwanza babu.
Wa vipi mbona unashika kiboya hivyo vipi wajomba za?
Elewa babu hapo sawa? Tuongee sana babu sawa.
Alidi hapo kwenye
Kwanza mwanangu umevamia kitaa mwanangu. Kwanza tukujui mwanangu au sio? Sikiliza mwanangu nikwambie sawa?
ndio nasikiliza.
Mrudishie vitu vyake.
Vitu vyake ndo mnataka.
Babu hatuongei sana babu. Tutakuharibu sura sasa hivi mwanangu, mpe vitu vyake tumekwambia.
Alizi hapo kwenye sema nini bichi boy mnazingua.
Oa, mpe vitu vyake vyote vipi babu?
Sema nini?
Oa, tembea na wewe mwanangu. Chikatae.
Alidi hapo kwenye
Oa baba, acha kuongea sana. Nasikia wewe mwanangu.
nasikia.
Ngoja nikwambie mwanangu. Sawa, siku nyingine usirudie tena kuja kwenye mtaa wangu mwanangu.
Ndio.
Mimi ni shetani, mimi ni Lucifer mwanangu. Mimi ndo Zekila na kazi yangu ni kuua. Ajikatae.
Alidi mwanangu mimi mwenyewe nilikuwa sielewi mazingira ndio maana nikaja hivyo mwanangu.
Sikatae mwanangu, unaongea sana babu wewe.
Baridi hapo kwenye sema nini haina shida tutakutana.
Vipi mbona umenileta huku?
Naona ndio sehemu iliyotulia. Samahani, nimeona nikulete huku na jambo moja la kuzungumza na wewe.
Kusikiliza.
Ndio maana nikaona nikulete mazingira tulivu kama haya. Kiukweli mimi nimetokea kuvutiwa na wewe, yaani kwenye swala zima la mapenzi. Kwa natakiwa tuwe katika mahusiano.
Wewe kaka, nikuulize swali.
Ndio.
Yaani umeniona dakika hii masaa haya haya, alafu tu unasema umetokea kunipenda. Hujajua tabia yangu, hujui ninapokaa. Unanipendaje labda kwa mfano?
Mimi kwa kweli toka nimetembea mpaka kuja kufika muda huu sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Kwa hiyo kiukweli mimi wewe ni mwanamke unayevutia sana, maana hata jinsi ulivyovaa. Na mimi nilikuwa naomba kama inawezekana kwa jioni hii sasa tukaenda tu hapo kwangu, wala sio mbali, kaenda ukanipa swala la mapenzi.
Eh?
Ndio.
Hivi wewe kaka, hivi yaani bora sasa ungesema kama hivi umenielewa. Yaani hapo hapo nimekukua vile umeona sasa nimekukubalia, umeona mimi mjinga kabisa kwamba hivi huyu nikimwomba mapenzi sawa atakubali kwa huu muda.
Hapa
Si ndio? Tunakuniomba mapenzi kweli?
mbona hapo kinachoshindikana nini? Ngoja nikwambie dada yangu, sawa? Kila kitu ni maamuzi. Yaani ukiamua jambo fulani lazima litafanyika. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ukiamua lazima litafanyika. Wewe nikubalie, alafu utaona tu mafanikio yake.
Sio mbali.
Sio mbali, ni hapo tu nyuma.
Basi twende.
Ah.
Ah, Blaza Kongo huyo.
Naam, naam, naam.
Shiko blaza.
Marahaba, habari za huko?
Nzuri tu.
Habari za huko tokako?
Ah, kwema.
Uzima wa kutosha.
Uzima wa kutosha kabisa.
Wapi sasa unapoenda?
Ah, mimi nilikuwa naelekea hivi tu. Unatoka wapi?
Ah. Ah, mimi natokea hapo nyumbani naingia hapo kijiweni kwetu hapo. Nikapiga piga story na washikaji wangu, unajua?
Ah. Sasa hapa mtaani kwa tetesi nazozisikia mimi.
Eh? Tetesi?
Eh.
Tetesi gani?
Ninavyosikia tetesi hapa mtaani, mpo wako Sofia karudi.
Sofia?
Huyo huyo Sofia.
Sofia huyu mpo wangu huyo.
E, mtoto wa dada yako.
Itawezekana bibi mtu aliyezikwa alafu akafufuka tena akaonekana mtaani. Umevuta bangi?
Blaza, mimi na bangi wapi na wapi?
Ah.
Ninachokiongea mimi ni serious, maana nasikia hapa mtaani Sofia amerudi.
Kwenye mazishi yake nilihusika na tukishuhudia tukimchimbia chini. Inawezekana vipi hapo sasa ukasema amefufuka?
Siwezi kujua maana mimi nasikia tetezi hapa mtaani.
Umesikia wapi wewe?
Mimi nasikia watu walikuwa wanaongea Sofia karudi, Sofia karudi, Sofia karudi. Nilikuwa natamani nje kwako leo, bahati nzuri tumekutana hapa barabarani.
Yeye fanya kitu kimoja. Na mimi nitafanya uchunguzi kwa sababu ni jambo la kushangaza sana. Mtu aliyezikwa itawezekana vipi ukasema leo ameonekana? Ni jambo la kusikitisha na ninasema hebu fanya kitu kimoja. Unaelekea wapi?
Mimi naelekea hapo chini tu maskani.
Basi nenda, tutaonana kesho hii tu yana. Ngoja mimi nikafanye uchunguzi wangu, sawa?
Basi haina noma blaza.
Ah, ina neno.
Sofia.
OMK. Kama nilivyokuambia juzi kwamba mimi mwenzako yani na upweru tena ule wakufa mtu. Umeona bana? Sasa jana majira ya jioni nikakutana na bibi kizee wangu nikampiga roba marangu. Kampeleka down. Sisi nataka nifanye mambo yetu yale mwanangu, kuangalia vizuri mwanangu kumbe ni bibi. Eh?
Sema nini mwanangu?
Eh.
Yaani wewe unanifurahisha kisenga au vipi?
Uh-huh.
Yaani wazee ndo kampuni yako. Yaani wewe unabeba wazee.
Ah, mbona tena unaleta tena mangu mieyusho tena babu? Mimi na bibi wapi na wapi babu? Eh? Sasa ningekuwa ni basi singefanya kweli sasa babu. Sasa mbona nilimkaushia?
Ah, wapi? Unaweza ukawa unanificha wewe, labda ulipiga kweli. Wewe unaga mbambamba.
Ah, babu sasa acha miyeyusho. Kama niko mimi singekwambia sababu ningefanya siri babu. Acha miyeyusho na wewe bangu mwanangu MK. Mbona mdegwetu hata analetea mwanangu?
Sasa sikia.
Eh.
Mwanangu mimi juzi si nikapata bonge la demu, chuchu bado yani zimesimama au vipi?
Poa.
Ha?
Kama kawa.
Eh, fresh.
Fresh.
Eh.
Nitoe key.
Au kama siamini vile mwanangu. Vipi mwanangu?
Fresh nitoe key.
Au sio? Mlango uko wazi babu, wewe jikatae nenda.
Sikia, unasikia babu?
Eh?
Yaani leo ndio umeokota dodo chini ya mpilipili au vipi?
Au sio?
Eh.
Oya hate, au wewe utaamua kufua mashuka mwanangu, sio kajisahaulisha babu, au sio?
Ah, wewe mambo ndo nakukatazaga baba.
Babu mimi nitakuzingua kweli ujue mwanangu, nitakupiga vichwa.
Wewe kuna ile dem nanili.
Alafu babu, fanya chapu na mimi niingie babu, au sio? Eh, fanya chapu usinichoka nizingua. Kama kota za kwetu waoni. Akitoka tunduni na mimi nizame tunduni. Eh.
Sasa sikia. Kwa nini usisubiri mimi nikaanza kwanza afu ndo ukafuata?
Aha. Ah, sasa babu hiyo itakuwa ni miyeyusho sasa babu. Sasa kumbuka mimi ndio master. Akitoka tunduni na mimi sasa mimi ndio nimpimie mle mle tunduni nikafanya ya kwangu, afu wewe utafuata.
Au vipi?
Naona nakwambia utaona kuchana hivyo sasa.
Nyama babu au.
Eh, babu au sio? Ah, hiyo imekaa mwanangu. Wewe. Wewe kausha mwanangu. Mbona kama sikuelewi nini tena?
Oh, vipi? Oh, kati.
Tulia babu, tulia.
Oh, tulia basi vipi wewe?
Sema kaa babu, tulie babu.
Oh, wewe vipi?
Sasa nataka utupangie kwamba humo ndio ulipoenda umetoka unakimbia maana kuna nini? Unataka utuchane mangu tupangilie babu.
Humo ndani.
Oh, wewe acha uboya.
Ndani kuna nini? Sio tupangilie tuchane basi tukuelewe babu.
Yule mwanamke niliyoingia naye hayupo humo ndani.
Oya mwanangu acha kutuzingua sawa mwanangu. Umeingia na demu ndani kwa kutuambia sasa hivi eti umuoni babu.
Si mwendamo mkaangalia yule demu humo ndani.
Oh, wewe acha upumbavu. Wewe unaingiaje na mwanamke ndani afu apotee?
Oya.
Kaangalia.
Oya.
Sikia.
Ole wako mwanangu amkute yupo mwanangu. Yaani nitakupiga vichwa mwanangu kama sikujui.
Nenda nenda. Mwambie nenda.
Zama tunduni mwanangu amcheke huyo demu. Ole wako amkute mwanangu. Yaani nitakupiga mwanangu vichwa kama sikujui. Letea miayusho hapa mwanangu. Vipi tena na wewe mwanangu?
Ayumo.
Demu hayupo kweli?
Ayumo.
Washikaji naenda kumcheki. Nikimkuta yupo mwanangu mimi nitawazingua kweli mwanangu.
Ayumo, ayumo.
Acha nikamcheki mwenyewe naona mnazingua kweli nyewe masela.
Afu sikia wewe nawe unazoazoaga mizigo ambayo haieleweki babu. Leo utakuja kutuona pressure wewe. Unakodoa macho nini sasa?
Wa masela kweli demu hayumo ndani.
Umeamini?
Kweli hayumo kabisa mwanangu. Sasa sikia. Sasa mwanangu umetuletea mtu gani mwanangu leo huyu? Yaani mwanangu leo sio ametuletea mwanangu binadamu gani mwanangu? Eh. Yaani mwanangu msela wetu leo hata amezingua kazingua ile kinoma. Eh? Kwa tumekaa pale maskani na MK mwanangu. Kaja na demu huyu. Walipozama tunduni mwanangu, ashanga mwanangu anatoka nje anakimbia.
Anakimbia.
Oho, acha kabisa. Nakuja kusema kwamba bana midemu bana haonekani ndani. Mimi nikajua masiara babu. Ikabidi mwanangu nimwambie nani? MK azame tunduni kwenda kuhakikisha. MK akachoma ndani mwanangu. Ingia ndani anatoka anasemaje bana demu sijamcheki. Mimi nikajua watu labda wanayeyusha. Ikabidi na mimi mwanangu nizame wapi tunduni. Naingia tunduni mwanangu nakuta demu hamna mwanangu ni empty. Ah, wewe acha kabisa mwanangu.
Unajua nini Master saa? Huyu watu huyu waga ni okota okota sana huko mtaani, madem shazi. Ndio maana analeta mabalaa yote. Ona sasa kaenda kuokota lidemu huko, kumbe ni lijini limepotelea ndani. Hivi kweli wewe uje na mtu kweli nyumbani kwako apotelee ndani, hiyo inaingilia akilini?
Yule alikuwa sio mzee, yule ni binti. Tena chuchu saa 6. We kama vipi? We ni azima hapo kanguo kako, mimi nijistiri mwili bana.
Mwanangu ajistiri.
Wakati unaenda kutongoza mademu kule mtaani, ulitegemea Mimi ndo nitakuja nikwazime shati.
Ji, tutaongea mambo mengine si anaongea tu.
Tuongea nini bwana, wewe waga ni malaya. Una shilingi ngapi?
Basi kama hautaki achana naye.
Sema nini wewe Hatwe? Yaani wewe ni chupi kweli mwanangu, lakini nini baridi.
Siku nyingine mimi namkataa, nakupa tu basi na maokoto yangu nataka. Shika.
Haya ndo maneno. Unakuwa
Vaa babu, acha kulapu babu. Mbona taarabu tena babu?
wapi? Na nikaunyama sijui kanavaliwaje kakali.
Umeona sasa master sawa? Kamnyang'anya.
Babu acha taarabu babu, wewe vaa nguo wewe, mbona mieyusho tena?
Sasa babu tunavaa tena imekuwa hayo. Ndio maana mimi waga nakukubaliki.
Ji, wewe keti tu mwanangu. Chana naye wewe. Unajua mwanangu yani anatenda kibao.
Kaunyama
Kanirudishia.
ila kamenikaa.
Kaa sasa babu, mwanzo unasema wewe mgambo nini babu?
Hapo fresh babu.
Kwa hiki ulichokifanya utajuta kwa nini umekifanya. Pumbavu mkubwa wewe.